Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi Paula ameamua kuweka penzi lake wazi bila kuogopa mtu, bila kuogopa baba, mama wala watu.
Ah, ndugu yangu hapo ni pamoto. Mtoto kakua
Sasa kumbe maskini walikuwa wanataka kumweka Rayvanny ndani bure.
ndani, unakuta hapa hata huenda hata kuna pesa ambazo zilitoka pia. Unajua kipindi mimi unaambia kuingia polisi ni bure, lakini kutoka lazima utoe chochote. Kwa hiyo kuna pesa ambazo zilitoka wakihisi kama vile nani Rayvanny kakosea.
Anakosea.
Kumbe mtoto mwenyewe shakubali.
Kumbe mtoto alikuwa ameshakubali
Mtoto mwenyewe unajua zile yani kashaelewa, kashamuelewa mwamba. Unajua mimi nianza kufikiria mpaka mshikaji kwanza Rayvanny pa kuimba wimbo ule wa Valentine ule anamwimbia atatoa posa kwa Masanja.
Valentine ule.
Wimbo mmoja unaonekana sio hapo wimbo kaimbiwa mtoto huyu. Alafu mwisho wa siku inatokea kesi na katoto kaka kanalialia mama na kumbe mchongo yuko pale pale. Mtoto bado anamuelewa mwamba.
Da.
Mtoto alikuwa bado anamuelewa mwamba na anampenda. Unajua siku zote wanasema kwamba mapenzi hayafichiki.
Anampenda bwana. Yeah.
Utaficha, yani sio, yani mapenzi ni kama kikozi, utajitahidi kukibana, mwisho wa siku kitakubana tu, kitasema sasa hapa niking'ang'aniza atakufa, bora tu nikitoe. Kwa hiyo Paula anashindwa, anajitahidi sana kuficha, lakini mwisho wa siku anashindwa. Yani mimi kweli niwaaminisha watu niko single kweli? Hapana. Unajua juzi kati ile ndo aliandika ule ujumbe kwamba hivi kitu anachokitaji katika maisha yake ni mahusiano alionao sasa hivi ndio kitu anachokitaji katika maisha yake yote.
Katika maisha yake yote.
Hatari sana. Kwa maana yake ni mdada ambao unakuta huyu ameshazaa mapenzini. Ni hatari.
Na Rayvanny naye hataki kurudi nyuma. Anaonekana yuko sambamba kweli kweli, yani mpaka mtoto yani anataka kuthibitishia watu kwamba bwana, si mlitukatisha tu lakini sisi tunapendana.
Na Rayvanny niliona jana, nilikuwa ni jana aliposti akaandika kwamba hivi suni nafunga ndoa lakini nikipata kamba. Akaweka emoji za kucheka cheka pale. Unaona kama vile utani kwamba suni nafunga ndoa lakini nikipata kamba.
Nafunga ndoa.
Kwa kamba ndo hajapata. Kwa hiyo huenda kamba sasa ndo hii nani?
Kama manake ruhusa.
Ya kwamba fungeni.
Fungeni.
Okay, suni anafunga ndoa. Ah, Faima sivyo ana hali ngumu.
Anafunga ndoa, anafunga ndoa.
Faima ana hali ngumu sana sasa hivi.
Sasa.
Ana hali ngumu sana. Kwa hiyo anapitia wakati mgumu ambao yani hakuwahi kufikiria. Unajua?
Bwana, naona hapa kupitia akaunti ya Instagram ya Paula ameposti picha yake bwana akiwa huko nchini Dubai kwenye majango.
Okay.
Sasa unajua tena kule kuna majango ya kwenda kula bata na nini na nini.
Ya mengi. Ya kutosha, ya kutosha.
Alafu hapa chini sasa huyu mdada aga anafungia comment.
Ya, huwa hataki.
Lakini haina shida.
Sisi tunapita naye mle mle.
Hapa chini akaja akajiita jina la Rayvanny.
La Rayvanny.
Yeye akajiita chui jike.
Sasa tunajua Rayvanny ni chui, kwa maana anajiita chui, alafu ni mwanaume.
Dume. Akanamta yeye anajitaga chui.
Tunajua kwamba kwa maana yake ni chui mwanaume.
Yeye ni mwanaume. Mwanaume.
Sasa huyu hapa amejiita chui jike.
Huyu anaita chui jike.
Sasa sisi kwani sisi wanaitubishe? Sisi tunawapongeza tu bana. Hatuna namna. Hii ishapitishwa hii. Tunasema hence proved, yani kama 2 jumlisha 2 sawa na 4. Imeshatiki hiyo.
Eti 2 jumlisha 2?
Ni sawa na 4. Yaani haina hata haja tena kwanza kusumbuka, si hapana. Kwa maana yake bado ndio maana nani yule alisema Baba Levo alisema kwamba hivi mimi naona tu wawabariki waoane. Baba Levo alikuwa anasema mimi naona tu
Au hata Paula nali Kajala naye amesha kubali.
amesha maana yake amesha huenda baada huenda mama alikuwa ajui
Kwa sababu tunaona yani mpaka mtoto anaandika hivi anafanya nini manake amesha kubali.
hivi afu kule na mama yake na mama yake pia anakuwa anaona
Inawezekana Rayvanny ndo ametoa hela wakale bata.
za kwenda kule bata. Inawezekana kabisa. Unaweza kushangaa tu Rayvanny hapa anasikilizia baadaye aende kule. Anasikilizia sikilizia tu hata ngoma yake hata ingia hata namba 1 on trending hata moja wapo afu atembee kule.
Mbona alikuwa namba 1 ile ametolewa namba 0?
Ah, kweli ile lala eh? Ah, kweli ilikuwa namba 1. Nyingine nyingine labda zikaingia akasema hapa ngoja nikiache ikiwa namba 1 nikitembea kule nikale bata kidogo na mtoto Dubai. Kwa hiyo mtoto hapa anaonyesha kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na mshikaji bado anamuelewa. Huenda kama mama alikuwa hajui Kajala, alikuwa hajui kama mwanae anatoka na Rayvanny, ndio akaja kujulia kwenye ile sakata. Labda alikaa nao wote wawili au Rayvanny alienda kumfuata pale hata nyumbani wakayajenga. Wewe Rayvanny unapongea na mtoto au ndio hela ya kucheza cheza na watoto wenyewe wasanii muaminiki. Sasa mimi mama bana, mimi nimefika.
Nataka
Kwamba mimi hapa ndo nimekaa.
tujenge familia. Nimeshafika ni mama, mimi kama kutua basi hapa nimetua. Mama, mimi mtoto wako nampenda na sio mbaya, mimi chochote naweza katokea, hata kufunga ndoa tunafunga ndoa. Kwani shilingi ngapi?
Maana yake Kajala kwa Rayvanny si kama mtu na dadake.
Yaani mtu na dada yake. Lakini sasa kisha pale ukimpenda mtoto wake unakuwa mama mkwe wake, lakini siku hizi ndio maana nakwambia mabibi wa mwaka 2040 itakuwa ni changamoto sana kuwapata bibi.
Mama mkwe.
Bibi unamkuta ni Paula, bibi ni Shauri. Ni Shauri nisome masomo gani? Achana na shule wewe. Mimi mbona mimi niachaga shule mapema sana.
Hivi maana yake akiingia mapenzi na maana yake anaenda chuo.
Ya, chuo labda inabidi aende short course hizo.
Diploma. Certificate, diploma na piga degree.
Lakini inabidi mimi siwezi, mimi kama nikishakubali tunasitisha tu mambo ya shule nini, namfanyia harakati nyingine aye.
Fungulia biashara. Mbona mastaa wengi tu hawajasoma?
Naona sasa Rayvanny anasimamia hata anakuwa hata CEO, anakuwa hata mkurugenzi msaidizi wa pale kwenye NML Next Level Music. Anakuwa yuko pale anacheza, anashughulika shughulika baadhi ya vitu.
Na hawa watakuwa wameona mbali
Wameshategeta si biashara, wameshaona.
Kajala na Paula.
Wanasema unaona sasa hivi, unaona
Familia ya Kajala imeshaona mbali sana pale.
wanasema unaona WCB ilivyoanzaga. Unaona sasa Diamond anaposikika na hela. Kwa hiyo hapo ukija kuwa naye, wewe ndio utakuwa mume wako.
Kwa sababu Harmonize alitoka na Harmonize ndo alikuwa na pesa akatoka. Sasa hivi huyu naye ana record label yake, ndo mtu akitoka Diamond pale WCB, Rayvanny anafuata kwa hela.
Kwa maana yake
Akisikia na Baba Levo anasema bilioni 1.9 anapewa Rayvanny kwenye ile bilioni 11.
Kwa Rayvanny sasa kwenye bilioni 11 sema da, kama hizo hela zote hizo yani akinipata milioni 100 tu mimi hapo mbona burudani. Kwa hiyo bana mimi na kwa mtoto kaamua kuyaweka nje sasa kwamba mimi ndo chui jike. Badala ya chui aise. Haya bana mtoto sisi tunawabariki moani.
Faima kimya.
Kashapotea sasa hivi. Yaani ni hasira sasa hivi, unajuaga wale wanawake wanakuwa na visilani vya ajabu. Anakuwa ana hasira zinaweza kuwa anazimalizia kwa katoto kale Rayvanny. Yaani akiona tu kanafanana babake, babake tena anazidi kufanya vituko. Mtoto anagongwa stiki. Waga na hasira wale wa mama wale. Haya anakuwa tu na yani hasira tu yani zinakuwa zinampanda tu. Yaani mimi unanigeuza kama babako na sura mbona imefanana, anapigwa mtoto hatari. Kwa hiyo ndio hivyo bana, haya huwa yapo katika maisha, haya mambo ya mahusiano, kuachana, kufanyeje nini. Kwa hiyo inatakiwa tuichukulie kihivyo. Mtoto
Lakini Rayvanny alikuwa anaonyesha kabisa bado anampenda nani mwamba. So alikuwa na mara anamposti Rayvanny anamtukana.
kama anamposti mara albamu yake, mara futa picha.
Futa sijui nini picha, lakini bado ikatoka albamu akamposti tena.
Akaposti tena. Lakini ndio hivyo yani, unajua kuta
Hivyo tu anajibizana na watu, oh maacho sijui nini.
niacho sio wakocha ni mie.
Anasema mimi sijaachwa sijui yani
Wakocha nitakuwa mimi, lakini mwisho wa siku
anajipa matumaini kwamba siku moja ngoja niendelee kubisha kwa sababu siku moja labda mambo yatakaa sawa.
itakaa sawa, atarudi kwangu tena, tutarudi kama zamani. Kumbe mtu amesha move on.
Mtu kashachaba maneno.
Si mapenzi ni kazi sana.
Acha.
Kwa hapo kama mzidi kete na katoto kadogo sana, katoto ka form 4 tu si mapenzi ni hatari.
Da. Mtu kwenye game kitambo.
Upo kwenye game na nasema Watanga tuachi, umeachwa sana mtoto wa si wa Mwanza huyo, sijui Mwanza sina wapi babake yule. Kwa hiyo kamemzidi ujanja, kamempiga chini. Fahimu asivile Rayvanny yupo kwa katoto.
Da.
Hamna namna, tukubali tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.